Kama nilivyotambulishwa, naitwa Mchungaji Dickson Cornel Kabigumila, na ujumbe nilionao siku ya leo unasema ukweli halisi utakaoiokoa roho yako milele. Ukweli halisi utakaoiokoa roho yako milele. Na bila kupoteza muda, twende kwenye ujumbe. Ukweli wa kwanza ambao nataka niulete kwako, tuujadili, tuuzungumze, tuupime kwa usahihi, unasema namna hii: kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mtenda dhambi anayehitaji huruma za Mungu. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mtenda dhambi anayehitaji huruma za Mungu ili atoke dhambini, moja, na mbili, ili aepuke hukumu itishayo ya Mungu. Narudia tena, kila mwanadamu ni mtenda dhambi anayehitaji huruma za Mungu ili atoke dhambini, lakini mbili, ili aepuke hukumu ya Mungu itishayo. Maandiko ya msingi yanatoka kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Kama una Biblia yako kwenye simu unayo hapo ndani, unaweza ukafungua. Watu wa namna zote siku hizi uzuri wa Biblia ziko kwenye simu wapya, unaweza kaandika pembeni ukajiridhisha. Warumi 3 mstari wa 23, maandiko yanasema, kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema namna hiyo, kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hayo ndo maneno ya Mungu yasiyokuwa na swali, yanajieleza waziwazi ya kwamba wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yaani maandiko yako plain na kila mmoja umeelewa. Warumi hiyo 3:23. Na tunakwenda mbali kutafuta chanzo cha matatizo yetu. Kitabu kile cha Warumi tena sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 17. Warumi 5 mstari wa 10 hadi wa 17. Maandiko yanasema, kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni Adamu au Adamu wa kwanza, dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa njia ya huyo ikaingia na mauti. Kwa sababu ya maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Inatangulia dhambi. Dhambi yoyote inazaa mauti. Mauti sasa au mauti ya milele ambayo ni hukumu ya Mungu itishayo. Kwa hiyo kupitia kwa Adamu mmoja mauti iliingia ulimwenguni, na hii ilikuwa ni mauti ya mwili, ikapelekea Adamu afe na mke wake na uzao wake, kifo kikaingia ulimwenguni. Maandiko yanasema watu wote waliotokana na huyo Adamu wamekuwa wakirithi kifo na wamekuwa akifa, ingawa hakufanya lile kosa alilofanya Adamu. Hiyo ni Warumi sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 17. Lakini ukiendelea hadi 17 utapata suluhu ambayo Mungu alitoa, ambayo inaitwa Adamu wa pili au Yesu Kristo, ambaye ni suluhu ya alichokifanya Adamu wa kwanza kinacholeta matatizo kwa sisi. Kwa hiyo nilichotaka tu kwenye Warumi 5 ni uone ya kwamba kila mwanadamu ameungwa kwenye cheni ya mauti na uharibifu na hukumu ya Mungu ambayo ni mauti ya sasa, alafu usipopata msaada sasa, mauti ya pili ambayo ni hukumu ya Mungu itishayo motoni milele. Yote haya yalianza na yameshakuwa kawaida. Ukitaka kuelewa kuhusu nguvu ya dhambi, utachukua mifano midogo ifuatayo. Wa kwanza, mtoto mdogo wa miaka 2 au 3 uliye naye nyumbani anadokoa sukari, alafu akikuona unakuja we mzazi, anaanza kujifutafuta au anajibana, anaacha kuwa comfortable, awi na ule utulivu, anaonesha mashaka mpaka ukija we mwenyewe mpaka unajua kabisa akafanya kosa. Swali linalokuja cha kwanza, nani alimfundisha kuiba sukari? Kwa sababu kati ya malezi uliyompa, sidhani kama kuna siku nimwambia sasa, mwanangu, siku ambayo sitakuwepo, unanyata, unanyata, unaangalia kulia na kushoto, unaona hakuna anayekuangalia, unadokoa sukari, unaweka mdomoni.
Wewe nafikiri hujawahi kumpa mtoto wako tuisheni, au wewe ukupewa tuisheni hiyo na wazazi wakati unadokoa sukari. Swali linalokuja, nani alikufundisha kutenda dhambi? Nani alikufundisha kudokoa sukari na kuiba? Nani alikufundisha kuiba shilingi 100, 200 zilizokuwa zinabaki kwenye meza enzi hizo, mpaka umezoea sasa hivi hata mtu akisahau simu yake unaificha, alafu unamwambia sikuiona, unaizima. Ulianzia kule kwenye sukari. Nani alikufundisha? Ni nguvu ya dhambi iliyoko ndani yako. Kitabu kile cha Warumi sura ya 7 mstari wa 15 hadi 25. Warumi 7 mstari wa 15 hadi 25. Paulo mtume anatuonesha hali ya mwanadamu alivyo dhaifu mbele ya dhambi. Maandiko yanatuonesha ya kwamba huyu ni mtu analalamika ambaye amejaribu kuishinda dhambi kwa nguvu zake, amejaribu kufanya yaliyo sahihi kwa nguvu zake bila mafanikio. Alafu mtu analalamika anasema, kwa maana jambo lile nipendalo kulifanya silifanyi, na lile nisilotaka kufanya ndiyo nalolifanya. Alafu anasema, lakini sio mimi nafsi yangu, kwa sababu ungeniuliza mimi kutoka ndani kwamba unayapenda haya maisha, nisingekubali, ningekwambia hapana. Lakini anasema sio mimi, bali ni ile dhambi itendayo kazi ndani yangu. Ndio maandiko yanavyoeleza kabisa, yamesema pray namna hiyo ya kwamba kuna dhambi inayotenda kazi ndani ya mtu, dhambi inayotenda kazi ndani ya mtu. Mfano, kila mvutaji wa sigara kwenye pakiti yake pameandikwa onyo, uvutaji wa sigara ni nini? Ni hatari kwa afya yako. Imeandikwa kabisa na onyo limeandikwa kwa herufi kubwa kabisa. Lakini cha ajabu hawezi kuona hiyo. Anajua nikiendelea kuvuta nitaharibu mapafu, ninaelekea kwenye hatari ya kupata kansa na kuharibu afya yangu, ni hatari. Lakini hawezi kujali, atakwambia mimi navuta sigara 30, navuta sigara 20, mimi haya. Pombe yote imeandikwa honyo, unywaji wa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Lakini cha ajabu unaweza kukuta daktari amelewa, daktari aliyesoma mifumo ya mwili, aliyesoma kuhusu viungo vya mwili, aliyesoma sayansi ya mwili unavyofanya kazi na madhara, lakini unakuta amelewa tilalila, kila muda amelewa. Sio yeye, kuna nguvu inamsukuma. Kuna watu wote mnaosikia redio muda huu una akili timamu, unaelewa ya kwamba kuna virusi vya ukimwi. Ukimwi haujapata tiba, ukimwi hauna chanjo, ukimwi hauna kinga, ukimwi hauna suluhu. Ni ugonjwa ambao una suluhu. Suluhu iliyopatikana ya muda mchache ni dawa za kurefusha maisha kwa jina hilo, lakini mimi nisiziite hivyo, niseme ni dawa za kupunguza makali, lakini hazitibu ugonjwa. Ukiupata unakuwa unajijua kwamba sasa nina kitu kimeongezeka kwenye mwili wangu ambacho hakikuwepo. Hata kama utajitia moyo ukasema wala siku hizi wala haina shida sana, mbona watu wanakaa miaka 20 30 kabisa. Swali linalokuja ni kwamba unakuwa unajua ya kwamba nikiacha tu kutumia hii kitu niko matatani. Tofauti na yule ambaye hana, yani wala ajali. Wewe unabidi ujali mazoezi, tabidi ujali lishe, tabidi ujali ushauri, tabidi ubadilishe tabia. Lakini mwenzako ambaye hana, anadunda, yani wala ajali, amekula ugali na maharage, hakuna mboga, hakuna matunda, ajali. Swali linalokuja, kama watu wanajua yote haya, kwa nini mtu anakutana na binti kwenye gari, anamuomba namba, anamsumbua, na huenda usiku ule ule wanalala pamoja, anazini naye? Ukija kumwambia vipi umefanya, yani hata mimi sielewi, yani kaka siwezi kueleza, yani sijui ni shetani gani alinipitia. Anafahamu, anajua. Mtu anakwenda zake labda baa kwa ajili ya kunywa, asubuhi akija kuamka ameamka na bamedi. Akija kumwangalia madonda alionayo, mapere, anasema mimi ndo nimelala na huyu, ai Mungu wangu we. Lakini katika hali ya kawaida ukimwambia vipi, unaweza ukambeba, mimi nibebe mwanamke wa type hii, sio size yangu hii. Lakini dhambi iliyoko ndani yake haimruhusu kufikiri, haimruhusu kuona ukweli. Zamani wakati tunakuwa tulikuwa tunafahamu ya kwamba bangi inaharibu akili, inaharibu uwezo wa kiakili wa mtu. Unaweza kama mtu akawa ni mtoto mdogo akaanza kumuona, yani mtoto mdogo, kijana mdogo wa miaka 15, 20, 30, anamuona mtu mzima anamwambia wewe dogo, piga magoti hapa. Hapo hapo kitu kimekorea.
Anajiona yuko Jamaica, anaona kabisa nyoko ile yani kwa namna ya kawaida asingefanya, lakini anakuambia hapana, yani kuna wenzangu walinifundisha, sasa hivi siwezi kuacha, nimeshazoea. Yani maliza siku bila kupiga hii kitu, we. Yani najua madhara lakini siwezi. Sasa ndivyo alivyo kila mwanadamu. Na mimi nayehubiri hapa Injili, kuna wakati nilikuwa mfungwa. Mimi natoa ushuhuda wangu mwenyewe. Kuna wakati nilikuwa siwezi kukaa bila punyeto. Mimi nayeongea, yaani punyeto, nilikuwa naogopa ukimwi, naogopa zinaa, kwa sababu mimi nimekulia kwenye familia ya watu waliookoka. Mama yangu alikuwa ameokoka tangu chini, nilikuwa nimelelewa hivyo. Naogopa kwanza, naogopa ukimwi kwa sababu na malengo yangu nilikuwa nataka kuwa engineer, na namshukuru Mungu mimi ni engineer wa umeme. Kwa hiyo ni engineer. Nilikuwa naogopa kuua ndoto zangu. Kwa hiyo najua ukimwi upo na unaua. Enzi hizo walikuwa wanatoa kabisa hadi takwimu, mkoa fulani unaongoza. Kati ya 7% ya maambukizi, labda kati ya Watanzania 100, 7 wana ukimwi, maana yake 7% ya maambukizi. Mpaka siku hizi wameacha hata kutangaza. Yaani maana yake sasa hivi ndo hali ni mbaya zaidi kwa taarifa yako sasa. Kwa sababu sasa hivi unaweza ukamwona mtu amenona, kumbe aisee ndo mwaka wa 15 anatumia kitu. Wewe unaona tu, unaona kalio, unaona kanda mbili, unaona ziwa, limetuna hapa, ana makalio ya kubusti. Wewe unampenda, unamwangalia, unamtamani, kumbe mwenzako anaishi kwa namna nyingine. Sasa nilikuwa ninaogopa uzinzi. Kwanza najua ni dhambi, lakini nilikuwa kuna wakati mwili unawaka, ninasema Bwana, hata Mungu anajua Bwana, nitafanyaje? Nikiwaza ukimwi na malengo yangu ya kuwa engineer, hapana, nasema hapana. Sasa na ukimwi na sasa cha kufanya nifanyeje? Nikakumbuka kuna mwalimu mmoja alitupotosha wakati nikiwa shule, alitupotosha, narudia tena, alitupotosha. Akasema punyeto, masturbation sio shida, haina madhara, ni kitu cha kawaida, ndo njia mojawapo ya kulinda. Kwa hiyo tukachukua ile, nikaanza kujaribu na nikaweza bwana. Sasa bahati mbaya ikawa ni addiction. Unajikuta kwa siku umefanya mara 5, mara 10. Kabla hujalala usingizi unasinzia mikono ikiwa huko ndani ya kaptura. Kama ambavyo uone na kusema wewe yani. Maana leo nimekuambia nitakwambia ukweli utakaoiokoa roho yako. Yaani leo siongei maneno sijui Yesu akaenda Kapernaumu, sijui akamkuta Lazaro, leo naongea ukweli. Kwa hiyo nilikuwa nimekamatika. Sasa baadaye muda ulipokuwa unazidi kwenda, hapo mimi nilianza nikiwa sekondari hapo. Nimeokoka kijana kijana mdogo, lakini tayari nimeshajua. Nimeshaanza kujihusisha na uchafu. Haya, baadaye tukaja teknolojia ikakua. Siku moja nilikuwa napenda kwenda kwenye vibanda umiza vile kuangalia movies. Siku moja nikaja nikakuta kuna ukimya kwenye kibanda umiza. Sasa nikataka niingie niangalie vipi. Leo hafungui nini? Kulikuwa na vibanda umiza shilingi 50 unaangalia movie. Shilingi 50 unaangalia movie za ngumi, unakuta mikanda imewekwa pale ya Rambo sijui nani. Nikaingia. Kuingia kumbe watu wanaangalia picha za ex, picha za uchi, ngono. Sasa mimi nikaingia ile kimya kimya, nashangaa watu wametulia na hakuna anayetukisikora, hakuna anayenisikia. Nikaangalia, naangalia kabisa pale kila kitu wazi, unaona kabisa uchi wa mwanaume, uchi wa mwanamke, unaona. Nilikuwa kwa sababu nilikuwa ni mlokole. Sasa nikaangalia kama sekunde 30. Naangalia nini? Nikatoka nje mbio. Lakini shangalia sekunde hiyo, sekunde 30 niliyoangalia nilikaa nayo kama miezi mitatu. Kila nikijaribu kupiga magoti kuomba, ninaona namna ile sehemu ya uchi ya mwanaume na mwanamke ilivyokuwa zinakutana. Yaani nashindwa, naanza kulia, namwambia Mungu nisamee. Nalia, nalia. Miezi mitatu ndo Mungu akanisaidia, nikaanza kupata hata ahueni ya kuweza kuomba tena. Sasa unaweza ukafikiria wewe ambaye unazo kwenye simu yako siku ya leo, unaweza ukaelewa una hali gani. Yaani sasa hivi wewe hata Mungu uogopi kabisa. Yaani hata hofu ya Mungu ishakufa. Umejiunga kabisa na marafiki zako wanakuwa wanakutumia WhatsApp. Unazo. Hofu ya Mungu zero. Alafu unasema namshukuru Mungu, mimi nina dini yangu, ninajua tu Mwenyezi Mungu atanijalia, Mungu ni wa rehema, ni wa huruma, nitakuwa na mwisho mwema. Wewe mwisho mwema utoe wapi?
Ikiwa mimi niliangalia sekunde 30, miezi mitatu kile kitu akiondoki, nikipiga magoti na inaona tu ule mchezo. Wewe unaweza ukaelewa, wewe ambaye umeshajiharibu, umeweka mauchafu mangapi kwenye utu wako wa ndani. Wengine hata usiku wa leo umetoka kufanya hiyo uchafu chafu. Wengine umetoka kuangalia. Na uenda urari bila kufanya hivyo. Halafu umekaa tu hapa, nina dini yangu, nina imani yangu, achana na mimi. Siwezi kuachana na wewe. Wewe unahitaji msaada, unahitaji nguvu iliyonibadilisha. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutoa mifano hai, kwa sababu nisipotoa mifano hai kuna watu watajitia moyo na kusema, unajua mchungaji wewe, hayo waambie wanaojiuza, hayo waambie wale ambao wana mabwana watatu, hayo waambie wale ambao wameamua kutumia miili yao kinyume na maumbile, Wanaokutana watu wa jinsia moja, hao ndio wanapaswa kusikia hayo. Mimi ninaimba hadi kwaya. Sikiliza wewe, usiku wa leo Mungu amenituma kwako nikuletee kweli halisi itakayookoa roho yako, ya kwamba Mungu anaona. Huwezi kumdanganya Mungu. Unaweza ukamdanganya paroko, unaweza ukamdanganya mchungaji, unaweza ukamdanganya shehe, nabii, mtume, mwinjilisti, kiongozi yote wa ibada anayekuongoza, ila huwezi kumdanganya Mungu. Alafu bahati mbaya kuliko zote, siku ya mwisho hadi viongozi wa dini watasimama mbele za Mungu kutoa nini? Hesabu zao kama wanadamu. Tu vyeo vyeo twao, sijui mimi naitwa askofu, sijui mimi naitwa mchungaji, sijui mimi naitwa nani, havitakuwa na maana. Yaani yeye kama yeye pale mbele za Mungu inakuwa ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, anajieleza. Ehe, Dickson Kabigumila ambaye ulikuwa unahubiria wengine, sasa ni zamu yako. Nakaa kwenye kikaango. Mungu anakuambia ulikuwa unatoka nje ya ndoa, ulikuwa unamsaliti mke wako, ingawa shirika walikuwa wajui. Ukitaka kuzini unahama mkoa, unamlipia nauli huyo mwanamke ili mkakutane huko. Mungu anaandika chini, kuisha habari yangu hapo. Mahubiri yote, maneno yote hayatakuwa na maana. Haya, Dickson Kabigumila, mimi hapa, ulikuwa ukibaki peke yako chumbani unajichua. Aha, andika, washa hapo kama anataka kubisha, unajiona. Mungu kwa kweli wewe ni wa haki. Yaani haya nayasema hayana cha mhubiri, hayana cha mchungaji, hayana cha askofu, hayana cha sijui kiongozi wa dini. Kama nayasema anakukamata, unahitaji kugeuka usiku wa leo. Unahitaji kusalimisha roho yako usiku wa leo. Ujanja ujanja hautakuokoa. Ujanja ujanja hautakuokoa. Hakuna kitakachokuokoa. Kichaka cha dini kimetumiwa vibaya miaka na miaka. Watu wanajificha kwenye dini, watu wanajificha kwenye madhehebu, watu wanajificha kwenye imani zao. Nimezaliwa humo, nimekulia humo, dini ya baba, dini ya mama, dini ya wewe. Hivi roho yako unajua kwamba siku ile utaitetea mwenyewe? Hakuna atakaye, hakutakuwa na mwanzilishi wa dini atakaye kuja kutetea. Utakuwa ni wewe. Ulijua kweli ya Mungu kupitia kipindi cha kila Jumamosi saa 7 hadi saa 10. Ulichukua hatua gani? Ulitazama YouTube, ulichukua hatua gani? Hilo ndio utakalo kuwa swali. Unajua, niliona tu ni mahubiri kama siku zote. Usijali. Mungu anaongea, na Mungu anaongea kabla ya hatari. Mungu anaonya, na Mungu anaonya kabla ya hatari. Siku ya leo hii ni sauti ya Mungu anazungumza na wewe. Kati ya vitu nilivyojifunza ni kwamba hakuna anayeweza kujitoa kwenye dhambi. Nilijaribu, nilipambana, nilikazana, lakini nilishindwa. Mpaka siku nilipoiona Mathayo 1:21. Mathayo 1:21 ambayo maandiko yanasema na jina lake ataitwa Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Anaweza kutoka kwenye dhambi ambayo imekushinda mwanamke uliyetoka kujiuza usiku wa leo, uliyetoka kupata burudani zako, kaka yangu fulani, ulikuwa unachoma fegi mdomoni muda huu. Anayeweza kutoa hapo ulipokwama ni Yesu tu. Yeye ndiye anayeweza kuwatoa wanadamu kwenye dhambi zao. Ni miaka 19 sasa imepita tangu Yesu amenikwamua na dhambi. Miaka 19. Anaweza kutoa wewe leo. Swali la msingi unataka. Ufunuo 3:20. Yesu anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Ufunuo 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Tangu nimeanza kuhubiri ni Yesu alikuwa anagonga hodi kwenye moyo wako. Unataka kusaidika? Unataka kutoka? Au umeamua kufia hapo?
Unajificha kwenye dini wakati unajijua kabisa ukifa unakuwa peke yako, hakuna mchungaji anayekufuata. Ukifa kwenye jeneza uko peke yako, kaburini uko peke yako, mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kinachotisha utakuwa peke yako. Kokote uliko na unasema mchungaji, mimi siwezi, dhambi inanitisha, nimechoka, natamani kubadilika na ninatamani kupata mchungaji wa kunisaidia, nataka kutoka dhambini. Mungu amekutuma kwa ajili yangu, nimechoka. Unachosema ni kweli tupu. Huenda mimi ni mwizi, nimeshindwa kubadilika, tabia mbovu zimenifunga, natamani kubadilika. Wewe ndio mtu Mungu alinituma kwako. Ikiwa unasema mchungaji, umesema na moyo wangu, namhitaji Yesu. Hapo ulipo nakusihi, piga magoti chini, weka ujuaji wote pembeni, piga magoti mbele za Mungu anayeweza kupa uzima, aliyelipa gharama ya kifo cha aibu cha mwanaye msalabani. Hapo ulipopiga magoti, naamini tayari umepiga magoti kwa kumheshimu Mungu. Umeacha kitanda, umepiga magoti. Ehe, na kusubiri, piga magoti, tuombe Mungu akusamee na kubadilisha. Sasa rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, kwa hiari yangu natubu usiku wa leo, ninaomba uniokoe na kunibadilisha katika jina la Yesu, amen. Sasa nitumie message kuja namba hii 0652 12 13 01, 0652 12 13 01, 0652 12 13 01, 0652 12 13 01. Taja majina yako na mkoa uliko. Asante, tunakwenda break, tutarudi baada ya muda mfupi.